Kama wewe unadhani una jambo lolote, kuna mwenyekiti wangu au mtu wa serikali hatendi mambo vizuri, anakula rushwa na kuibia watu, wewe niambie mimi tu, wala una sababu ya kwenda kufungua ilani ya chama chochote kile. Wewe sema tu bwana Chalamila njoo hapa, nikishafika hapa mimi namfyatua huyo mtu, tunamalizana. Na kumfyatua kuhitaji kura. Jamani, mmenielewa mpaka hapo eh? Kumfyatua kuhitaji nini? Hakuhitaji kura. Lakini ukijichelewesha ukasema ngoja kwanza, sijui vitu gani vimekwenda, basi mjue kwamba mtajichelewesha sana. Kwa sisi tumedhamiria, kwa kuwa rais wetu ametutuma, lazima tufanye kazi ya watu. Mmenielewa hapo jamani? Lazima tufanye kazi ya nini? Lazima tufanye kazi ya watu. Na maendeleo haya ambayo tunayafanya hapa, ukipita hapa juu huonyeshi kadi ya chama. Au kuna mtu anaonyesha kadi ya chama hapa? Ikishajengwa hapa huonyeshi kadi ya chama. Na ndio maana nimesema tusome hii miradi ya ambayo inakwenda kutekelezwa kupitia mradi ya DMDP 2, ambayo hii miradi mabarabara yameorodheshwa hapa mengi sana, ninayo hapa. Sasa wapo watu wataanza kuwadanganya, unajua sisi ndio tumepelekea ili angalau barabara ile ijengwe. Hapana, wewe kama umepelekea barabara ijengwe, usingetoa hela yako ujenge? Kwa nini unaanza umbea wa uongo? Toa hela, sema mimi hapa bwana Chalamila natoa milioni 200 hizi kwa ajili ya kutengeneza barabara hii, alafu naenda kutafuta wahisani. Si mnanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo tusifanye vitu vya kujidanganya, wanasema vya kujitekenya na kucheka mwenyewe. Yaani ukimisi kucheka unajitekenya wewe alafu unaanza kucheka. Hilo linawezekana jamani? Jamani inawezekana? Na ndio maana Waswahili wanasema kama kumkumbatia binti ni raha, basi kumbatia nyuki. Sijui mnanielewa mpaka hapo jamani? Kwa hiyo mimi naamini kwamba maendeleo ambayo rais wetu amedhamiria kuyafanya hapa kwetu tutayapata vizuri. Na hizi barabara zote mimi nafahamu, Ubungo hii naifahamu vizuri sana. Mimi nimekulia kulia humu humu, wala sijakulia mbali sana. Sipo siku nitakuja kueleza historia vizuri zaidi, mtakuja kunielewa. Humu humu. Wala msiniulize nilikuwa nafanya nini. Humu humu. Lakini wala ukiona huko mashuleni watoto wameandikishwa kwa jina langu, wala usije kaanza kuuliza wewe ni nani. Humu humu. Injinia, hebu jibu. Je, ule mchanga anachouliza huyu, ule mchanga ambao unajaa barabarani, na hapo hapo nyuma pia umeona tumepita, mchanga umeingia sana barabarani. Je, ule mchanga unaimarisha barabara? Ule mchanga ni uchafu? Ule mchanga nyinyi mnauona alafu mnauacha? Ule mchanga ni nini? Na je, mimi kama mkuu wa mkoa naruhusiwa kuutoa, na ninapoutoa hamtanishtaki kwamba naharibu barabara? Kwa hiyo nijibu swali hili sasa.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Pindi miradi ya barabara inapokamilika, kwa maana ya barabara yetu ya zege kukamilika na baada ya mkandarasi kukabidhi kazi yake, barabara hizi tunazikabidhi chini ya manispaa, ambapo wao wana jukumu la kupitia kitengo cha idara ya mazingira, wao ndio wenye jukumu la kusafisha barabara hizi zote. Ila sisi kama TARURA tutafanya usafi kwenye miundombinu yetu ya mifereji, makalavati ambayo yanakuwa yameziba.
Na kwa maandiko nitoe rai kwamba kwa manispaa zote ambazo zinahusika na masuala ya usafi wahakikishe wanazifanyia usafi barabara, kwa sababu mchanga ukiwepo barabarani kwanza unasababisha hatari hata kutoshika breki vizuri. Sijui mnaelewa mpaka hapo jamani? Na mimi naamini barabara za Ubungo hata udongo wake hauhitaji kucapacitate sana, wala hauhitaji kukata na kuspoil kama ilivyo pia maeneo mengineyo. Hapa Ubungo angalau kuna pasenti fulani za udongo angalau ni mzuri mzuri kidogo. Kwa hiyo inawezekana pengine ukawa labda kuna vitu ambavyo vinauleta mchanga kutoka nje kuingiza barabarani. Sasa nafikiri mkuu wa wilaya kwa kuwa upo hapa na mkurugenzi yuko hapa na meya yuko hapa na wakandarasi wala usafi wako hapa, tufanye usafi wa barabarani. Barabara ikijaa mchanga ni hatari. Unaweza ukafunga breki ikaselekea kwenye kiuno cha mtu, ukafunga breki ikaselekea kwenye kitambi cha mtu, ikawa ni hatari. Jamani, mmenielewa jamani? Unakuta breki haikamati. Baada ya hapo trafiki anamkamata mtu, kwa nini umesababisha ajali? Kumbe ni mchanga, kwamba lazima utoke barabarani, kwa sababu mimi nisingeweza kuutoa ule mchanga kwa sababu sielewi unamaanisha nini unapokuwa barabarani. Wewe mtaalamu ndio unayejua kwamba huu mchanga hautakiwi kuwepo hapa. Kwa hiyo tusaidiane, wewe TARURA usijiweke mbali, una utaalamu wako unaotakiwa kuwashauri manispaa katika kuendesha barabara.